A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna minal halikin. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-dhurru wa ji'na bibida'atin muzjah fa'awfi lana al-kayla wa tasaddaq alayna inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Qala hal 'alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun? Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alayna wa in kunna lakhatiin. Qala la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Sadaqa Allahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyu al-karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa hazanina wa kaffaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Kabla hatujaanza darasa, kuna rafiki yangu, kipenzi changu, sahiba yangu aliumia mguu, amejaribu kutibiwa, wengine wamwambia itahitaji amalia, operation. Tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie sahali, na kila wagonjwa inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie sahali, yasiwe ya mambo kwenda kufanyiwa amalia, na ikiwa ni kufanyiwa amalia Mwenyezi Mungu ajalie kufaulu hiyo amalia, hiyo operation. Na waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu atawapa sahali, na wazee wetu waliofariki Mwenyezi Mungu awarahamu. Haya tuyafanyao Mwenyezi Mungu awafikishie mema yao. Amin, amin, amin. Jana tulifika, habari imemfikia ya kuwa Binyamin khalas hawezi tena na yeye pia kumpata. Kwa lugha yetu sisi, mekosa mwana na mai ya moto, memkosa Yusuf na ule alokuwa naye ndo akimpumbaza angalau kutosikia majonzi ya Yusufu, naye pia naye amekwenda na mai, akaondoka. Watawalla anhum waqala ya asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min alhuzni wa fahuwa kadhim. Pengine hapa kutakuwa na suala, mbona alipopata matatizo hakusema? Mwenyezi Mungu atuambiaje? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi. Hii aya mara nyingi mimi huizungumza, si lazima kufiliwa. Ukisikia inna lillahi, nani amekufa? Kuna tatizo tu limetokea. Alladhina idha asabatuhum musiba, tatizo lolote, qalu inna lillahi wa inna ilayhi. Hata ukaambiwa gari yako imepata pancha, inna lillahi wa kwani imekufa?
Kuna mtu amekufa? La, musiba, tatizo lolote. Na saa ingine utasikia mtu kasikia Trump amekufa, mtu akasema inna lillahi. Alokuambia kwani akifa so kwa Muislamu haifai kusema inna lillahi? Pengine yeye kwake musiba, alikipata chochote, akifaidika na chochote na hoyo bwana. Sasa huyu ni mtume, ilikuwa atakiwa kumetokea tatizo alikuwa aseme inna lillahi, lakini yeye hakusema namna hiyo. Alisema nini? Bal sawalat lakum anfusukum amra. Hakusema. Na jingine akawaambiaje? Wa asaf, wakala ya asafa ala Yusuf, nasikitika kumkosa Yusuf. Mbona usiseme inna lillahi? Hii inna lillahi wa inna ilaihi rajiun si yao, ilianza kwetu sisi ummati Muhammad. Hii ndio sunna yetu sisi. Hizi ni khususia tumehusishwa sisi ummati Muhammad, kwamba sisi tunapopatikana matatizo umma kama hunu twatakiwa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Je, yafaa kuigiza kama alivyofanya Nabii Allah Yaqub kumfanyia mwanawe Yusuf na Binyamini? La, kwa sababu sharia ya mitume iliyotangulia haiwezi kuwa ni sharia yetu mpaka iafikiwe na sharia yetu. Lakini ikiwa kwenye sharia yetu maelezo ni tofauti, huwa hatufai. Tulitoa mifano kule nyuma katika kisa hichi hichi kwamba Nabii Allah Yaqub alimuoa Rahil mama yake na Yusuf, na akamuoa kabla yake alikuwa amemuoa dada yake mkubwa. Waliolewa pamoja, sio alioa huyo akafa ndo akaoa. Walikuwa ni ndugu wawili, masisters wawili, kwa mpigo akawaoa. Lakini kwetu sisi imekuja katika Qur'ani, wa antajma'u bainal ukhtaini, hairuhusiwi kuoa masista wawili illa ma qad salafa, yani ila kiwa yule. Wanazuoni hapa wameweza tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza illa ma qad salafa, ila ikiwa ni zamani kabla haujaja Uislamu. Manake kama kina Nabii Allah Yaqubu walioa, mtu akaoa sister wawili, tunaweza kuoa sister wanne, wote wakupenda, kusanya wao wote pamoja. Lakini ni huko zamani. Illa ma qad salafa, illa ukimwacha yule wa kwanza, umemwoa kwanza ukaacha akamaliza eda, oa wa pili, umwache amalize eda, oa wa tatu, muache, utakuwa ukazaa naye kila mmoja mmoja mmoja, wakawa ndugu kwa baba na vijana wa khalati wote. Hey, yafaa. Sasa sharia yoyote ya umma uliotangulia si sharia ya ummati sisi, ila ikiwa kwenye sharia yetu limelikubali lile jambo. Mfano wake ni hili: sisi ukipatikana na msiba hufai, mamangu, inna lillahi wa inna ilaihi, duka langu duka langu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qalu, walipomsikia hawa watoto akitaja kuhuzunika juu ya Yusufu, qalu tallahi taftau tadhkuru Yusufa, huachi wewe kumtaja Yusuf, hata takuna haradhan, mpaka wawa ni mwenye kusongeka, mwenye kumalizika. Tallahi taftau, huachi wewe, twaapa kwa Mwenyezi Mungu. Taftau maana yake huachi, la taftau huachi. Tadhkuru Yusufa, wamtaja sana huyo Yusuf mpaka ya kufikia katika kumtaja Yusuf, hata takuna haradhan, mpaka wewe wayayuka. Unajua kuyayuka, ile barafu ikiingia kwenye maji au ikikaa sehemu open space, ile barafu fanya nini? Kudeuka. Maanake wadeuka wewe kiafia kwa ajili ya majonzi. Hakuna vitu ambavyo kwamba vammaliza mwanadamu kama majonzi na mapenzi. Hivi vitu viwili ni hatari kwa mwanadamu, Vitu viwili hatari kwa mwanadamu, majonzi na mapenzi. Ukuta wenye kujiua mara nyingi hujiua ima kwa majonzi, yani dhiki, au kwa mapenzi. Hujawahi kumwona mtu amejinyonga, ukimuuliza do, napata zare kweli? Kwa hiyo akaandika kwenye barua, kwa ajili ya ile zare na mimi nikajitia kinyongo. Au ukamwona mtu amekonda ghafla, ukamwambia nini? Ah, siku hizi mambo mazuri ndo nikakonda. Ushawahi kusikia hiyo? Khalid, umesikia? Mtu amekonda, lilomkondesha, ah, alhamdulillah, wallahi ninapata kazi nzuri, mshahara mzuri, mpaka unikondesha. Kukosa kazi, kukosa mshahara mzuri ndio mfanya yeye. Sasa ndio hii, tallahi taftau tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan, mpaka wayayuka wewe kama ile samli ile, ukiweka juani, ukiweka motoni, ilikuwa imeganda namna hii, utaona hiyo wamalizika. Hatta takuna haradan au takuna min alhalikin, au ni mwenye kuangamia kabisa. Alharad ni kuharibika kwenye mwili, mwili ulikuwa na afia ukakosa afia, au kuharibika kiakili, ulikuwa sawa sawa, sasa uonekana hunena peke yako, mara husemi tena, ulikuwa mtu wa story saa zote umepigwa na bumbuazi saa zote, linani lina majonzi, mke wake amemkimbia, mpenzi wake amemkimbia, au amekiliwa. Ukamwona mtu tayari sasa mekosa akili. Hatari vitu viwili hivi. Haya, hii ni fikra yao. Walipomsikia wao wakamwambia, baba, helati akili wewe, saa zote kumtaja Yusufu mpaka utamalizika wewe, utakufa wewe, utaangamia kwa majonzi kama hayo. Baba akawajibu, jamanini, mimi siwashtaki nyinyi. Mmewahi kuwashtakia kwamba mimi nina matatizo? Innama ashku bathi, mimi nashtakia hili tatawanyiko langu. Bath ni huzni ambayo kwamba mtu hawezi tena kuimiliki. Zile huzuni zina steji. Kuna huzni wewe waweza kuvumilia, kuna na huzni khalas huwa si wewe tena. Sasa kila ukikaa, kila ukikumbuka, kila ukisikia mtu amefiliwa, kila mtu ukimsikia amepata tatizo kama lile, na wewe la kukumbusha lile tatizo. Hii yaitwa bath. Innama ashku bathi, mimi nashtakia huzuni zangu, yani huzuni ile kali sana. Ila Allah, innama ashku bathi wa huzni, na huzuni. Bath ni kubwa kushinda huzni, ndogo yake ni huzuni. Yani mimi nashtakia sikitiko langu na huzuni yangu, si washtaki nyinyi, namshtakia Mwenyezi Mungu. Na siku zote amshtakiao Mwenyezi Mungu natija yake tutaisikia hapa. Ndugu yangu, unapopata matatizo, kuwa wa kwanza kumshtakia awe ni Mola wako. Na wengi hapa tuna matatizo, ni kumwambia tu, ya Rabbi, sisi twakushtakia dhiki zetu, huzuni zetu, twakushtakia wewe. Bas khalas, mwatie yeye. Wenyewe watuambia kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Binadamu utawapa maelezo mengi, hawatakusaidia hata moja. Mwenyezi Mungu utampa maelezo mafupi, atakusaidia kila kitu. Wewe binadamu utakaa naye, mwambie nina matatizo haya, nina matatizo haya, inshallah tutaangalia hata moja. Mwenyezi Mungu utampa short and clear, atakutatulia yote. Subhanallah. Kwa nini uende ukatoe maelezo mengi kwa mahala ambako hapa sipo? Kwa nini uate kupeleka mashtaka kwa mahala ambako shtaka dogo tu kwake yeye khalas, hukutatulia mpaka lile ambalo hulijui wewe? Innama ashku bathi wa huzni. Wakati ukipata jambo lolote, kitu cha kwanza mshtakie yeye. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Taif akapigwa mawe, alisemaje?
Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas, anta rabbi wa anta rabbul mustad'afin, ila man takiluni, ila ba'idin yatajahamuni, ba'idin yatajahamuni, au ila aduwwin mallaktahu amri, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Khalas, ikiwa haya yanipatao, we huna hasira na mimi, hakuna neno. Ubaya ya kufikia yanayokufikia na Mungu ana hasira na wewe. Hili ndo hatari sana. Siku zote ukipata jambo, ogopa lile jambo lilokufikia isiwe ni hasira ya nani? Lakini ikiwa litakufikia na hapana hasira ya Mwenyezi Mungu, si lolote hilo. Na ndio waja wa Mungu walikuwa hawana kitu wanachokiogopa kama aya ya Mwenyezi Mungu, sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, tutawafungulia wao milango ya kheri, milango mizuri, milango ya mambo, min haithu la ya'lamun, kwa namna ambao hawajui kwamba sisi tumewafungulia yale mambo. Ni istidraj, kuwakimbiza katika kheri. Ulikuwa hukosekani msikitini, umekuwa wakimbia kimbia. Ulikuwa hukosi kutasbihi, umekuwa huishiki tena. Ulikuwa hukosi kusoma Qur'ani, husomi tena. Ulikuwa hukosi kumswalia Mtume, huna tena. Wewe waona alhamdulillah siku hizi mambo mazuri. Angalia mambo, ukweli wa mambo kuwa ni mazuri. Je, umepunguza katika zile ibada ulizofanya? Jambo lolote ambalo litakupunguzia ibada usiliite ni zuri. Hiyo ni istidraj. Jambo lolote, tukua ni kaida ndugu yangu. Jambo lolote ambalo sasa limekushughulisha, ulikuwa ukija msikitini kabla kuadhiniwa, sasa waja kumesha kukimiwa, hilo jambo usiliite ni zuri. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum, wape muda, inna kaidi matin, njama zangu ni hatari. Wewe usipojitegemeza kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa, hatari. Sasa sema innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Na kwa nini? Kwa sababu wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, mimi najua kwamba mtegemea Mungu na yajua mambo na tija yake nyinyi ambao hamuyajui. Mimi najua kwamba mtegemea Mungu hapiti patupu, lakini nyinyi hamujui hayo, ndio mimi nikamshtakia yeye. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, lau wao ilipowajia wao shida walinyenyekea kwangu mimi ningewatatulia, lakini walisahau. Baada ya kuwaelezea maelezo kama hayo, baba sasa awaambie. Sasa baba awaambia vijana, ya baniya, e watoto wangu, idhhabu, nendeni, manake tokani hapa murudi tena huko mulipomwata Binyamini. Fatahassasu min Yusufa. Tahassusu shay ni kutaka kukijua kitu kwa kupitia hisia, sio kuulizia. Musende mkenda tu bwana kuna Yusuf huku, yani ni kuinvestigate. Wajua katika uhodari wa kuchunguza ni kumfanya mtu akuelezee na yeye hajui kama wewe ataka yale maelezo. Mi katika mambo sipendi ni mtu kuzungumzia habari ya siasa, kumbe yeye ndo apenda sana. Lakini wewe utamuelezea kwa kujua yeye hapendi. Lakini sio uje bwana, mimi napenda sana stories za siasa. Mimi zimenichokesha, hutopata chochote. Na akikupa wakati atakapopata information yoyote kwamba yale ulozungumza na yeye kwamba wewe kwamba yale ulozungumza na yeye yameshafika mahala pengine, utasema ni yeye. Lakini wakati alipokuambia mimi sipendi siasa, na wewe ukazungumza na yeye mambo ya siasa yakafika yatakapofika, huwezi kusema ni yeye, kwa sababu wajua yeye yule tabia yake hapendi kuzungumzia siasa. Technical. Sasa angalia Qur'ani yatufundisha hapa, idhhabu fatahassasu, Nendeni mukafanye uchunguzi kwa kupitia hisia. Huyu Azizu Masri ana tabia ya kikwetu, ana mambo ya kikwetu, ana jaribuni kujua yuwazungumzia kwamba asili yake yeye kutoka wapi. Je, hapa kuliwahi kuja mtu kutoka sehemu fulani? Yani fanyeni uchunguzi kwa kupitia hisia, sio kupitia mazungumzo. Yani musende direct mukauliza. Fatahassasu min Yusufa wa akhihi, au idhhabu watahassasu, tumieni uchunguzi wa ndani kabisa ule wa mwisho ili kupata kujua habari za Yusuf na habari za ndugu yake. Suala, walioko huku Masri ni watu wangapi sasa? Wangapi? Watatu. Yusuf na nani? Na Binyamini na ndugu yao mkubwa. Mbona ametaja Yusuf wa akhihi? Kawaida siku zote mtu mkubwa ajua njama ya kufanya nini? Kujitoa kwenye matatizo, lakini wadogo wadogo ndo shida kujitoa. Pili, ajua kwamba Yusuf ndo kwenye matatizo na Binyamini, yule mmoja amekaa tu kwamba yeye yuwasubiri nini? Amri kwa baba, rudi atarudi, lakini hako kwenye matatizo. Ndio Qur'ani ikasema fatahassasu min Yusufa wa akhihi, kisha akatupa kaida ama kwa kila binadamu, wala taiasu min rauhillah, siku zote usikate tamaa min rauhillah, rehma ya Mwenyezi Mungu haitakiwi maadamu wewe wakubali kuna Mola, usimkatie tamaa Mola yako. Na ukimwona mtu kata tamaa, jua huyo ni mtu ambaye kwamba haamini Mola, kwa sababu mwenyewe Mola asema innahu, hakika amri na shani, manake hakika ya mambo yalivyo, la yaiasu min rauhillah, hakati tamaa siku zote na rehma ya Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu huyo amekata tamaa, kwambia mimi siwezi tena kufaulu, mimi siwezi tena kupata, mimi siwezi tena kufanikiwa, hoyo illa alqaumul kafirun, ni mtu haamini Mungu. Lakini anayeamini Mungu ajua siku moja na mimi Mwenyezi Mungu, maadamu mimi namtegemea, maadamu wewe wamtegemea, sio wamjaribu. Manake kuna watu wengine wakwambia mmekata tamaa, nilikuwa na tamaa siku nyingi. Kumbe alikuwa hana tamaa, yeye alikuwa akimjaribu Mungu, hamtegemei Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu waman yatawakkal ala Allahi khalas. Haiwezekani umtegemee Mungu, utegemee rehema ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akupitishe patupu. Hajatokea mwanadamu huyo, wala hatotokea. Lakini yawezekana kumjaribu Mungu, kwa sababu Mungu hajaribiwi. Umekosea ndiye wewe. Waman yatawakkal ala Allah, kutegemea kisawa sawa, ukajua kwamba kila jambo ni yeye. Sasa ndio aya tuonesha wazi, wanangu, nendeni mkafanyie utafiti kuhusu Yusuf na ndugu yake, wala msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, sababu innahu, hakika amri na shani, la yaiasu min rauhillah, hakati tamaa. Hata ukawa na miaka mingapi usikate tamaa, sema one day yes, maadamu mimi nina Mungu siku moja itakuwa. Kwa hiyo hakati tamaa illa alqaumul kafirun, illa wale wasomtegemea Mwenyezi Mungu. Wewe angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna alivyozungukwa Maka, namna alivyokuwa mdhaifu wa maandalizi, lakini alikiwapa bishara watu si ya kawaida. Kwa sababu gani? Hakukata tamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi kama hunu wa hijra, yuwatoka Maka yuenda Madina, Suraka yuwamfuata. Suraka hodari kwa kurusha vyembe. Suraka kila akikaribia kutaka kumkaribia Mtume, farasi uzama kwenye mtanga mgumu. Suraka, mienda Madina siku zote sijaliwa kuona farasi miguu uzama. Haya leo mapya haya. Hey jamaa, Mkiniombea Mungu farasi wangu akatoka kwenye mchanga, nitaatana na nyinyi. Ukiombea Mungu akitoka huyo binadamu tamaa, Muhammad ngamia mia. Wayua ngamia siku zile mtu akikupa ngamia moja kama amekupa V8. Sasa wewe mtu akwambia nitakupa V8 100. Umaskini kwa heri. Yaani wewe hukupigwa tochi, wewe umepigwa nini? Jua. Kuna watu wengine Mungu wapiga tochi akipata hizi senti mbili tatu, lakini kuna Mungu wapiga jua leo, mwanga wako. Kasikia mtu ghafla amekuwa multi-billionaire. Suraka akasema awata tena nijaribu mara pili. Kijaribu ngoma imezama. Akatolewa. Jaribu mara tatu, mara tatu akasema tosha hapa. Mtume akamwambia, ya Suraka, utakuwa vipi wewe wakati utakapovalishwa vikuku vya Kisra na Kaisar? Yaani kwa lugha ya sasa ni kama mtu mwambie vipi utakapokuwa wewe ndiye mbunge wa nchi utakapotawala. Yani umwambie mtu wa, mathalan kama nchi gani? Yemen. Wenyewe hawaitambui kwa zita. Umwambie mtu wa kutoka Yemen, vipi utakapokuwa wakati mtakapo mmeitawala Amerika na Russia? Sisi wenyewe huku mayakunwa mambo kazi. Wewe utuambia sisi tutaishika Amerika? Tutaishika Amerika. Ni mambo. Kwa nini mtume amueleze maelezo kama haya? Kwa sababu la yayasu min, yula kuwa mimi hutafutwa, yula kuwa mimi nimetoka kwa siri, lakini mimi nina matarajio makubwa kwa Mola wangu. Subhanallah. Angalia hii ni we God. Zile pesa za Kiamerika zimeandikwaje? In God we trust, sio? Wenyewe pesa zao wameandika Mungu ndo tunamwamini. He, pesa za Amerika. Kama wewe yazishika zile dola, mwambie Khalid atakuonesha moya. Shika ngaja pukwa siku moja. Wao zile senti zao hawaamini nguvu zao, wameandikaje? In God we trust. Ni Mungu, si mipangilio yetu. Lakini wewe ajabu waona mipangilio mpaka ni Amerika na Russia. La wallah, hata wao wajua ni Mungu. Fa innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul alkafirun. Na hapa umeona alkafir ni yule asomwamini Mungu kabisa, hana Mungu anayemwamini. Lakini mwanadamu yoyote anayemwamini Mungu yoyote, hata kama si wa kweli, atakapopata matatizo humlilia ule anayemwamini. Kama ng'ombe akampigia akamwinamishia kichwa, kama ni bahari akaiinamisha, kama ni jua. Sasa mambo akiwa matatizo ni usiku, ilo jua atalipata wapi? Ngoja mpaka asubuhi. Na pengine matatizo yameanza magharibi, mpaka asubuhi itakapokuwa ni mbali. Lakini alhamdulillah sisi wakati wowote Mungu tunaye, mahala popote tuko naye. Wa huwa ma'akum ainama. Una haja usema ngoja nende msikitini, hapo hapo. Subhanallah. Tawadha, sujudu, mlilie, khalas. Mwambie ya Rab, ya Rab, e Mola mkubwa, nina matatizo madogo. Basi usikie jawabu hapo hapo. Wale ikabidi watoke, si wameambiwa wende, wakaja mpaka Masri. Walipokuja sasa ni lazima wamepewa kazi ya kufanya nini? Tahassus, kufanya investigation. Sasa wakaja wakaingia kwa mfalme. Walipoingia, falamma dakhalu alayhi, walipomuingilia, qalu, wakasema, ya ayuhal aziz. Siku zote huja hawamwiti jina hili, na hii yatufundisha wakati wataka kitu kwa jambo, Mtume swalla sallam atuambia anzilu nasa manazilahum. Simuone mtu amekuwa watu wengine hawataki kusoma dini. Maona shekhe amemwita mheshimiwa, mwita aso kwa Muislamu mheshimiwa, makosa kumwita mheshimiwa, kwani umemwita Mungu mheshimiwa? Kuna nani? Ni mheshimiwa. Sasa ukimwita mheshimiwa ndio umemfanya Mungu?
Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoandika barua kumpelekea Herakl. Herakli ni mfalme wa Rum. Aliandika ila Herakli adhimi Rum. Adhim. Na sisi tunajua adhimu ni jina la nani? Allah. Ayatul Kursi usoma kila siku. Allahu la ilaha illa huwal hayyul la ta'khudhuhu sinatun, mwisho wake wa huwal aliyul alazim. Na Mtume humwita Herakli ila Herakli adhimu Rum. Mtume amekuwa kafiri? Jamani nisomeni. Watu watakawasome kabla kukosoa watu. Anzilu nasa manazilahum, ndiye Mtume. Mtu huyo aitwa mtukufu mwite mtukufu, mtu aitwa mheshimiwa mwite mheshimiwa. Itikadi masala mbali na kumuita masala mbali. Sasa ngojea, ni Waislamu wangapi humuita ya Allah, lakini kweli wana itikadi waitakidi kwamba Allah Mungu ndo mpangaji wa kila mambo? Ni kweli sisi Waislamu, kila Muislamu akubaliana kwamba qulillahumma, twasema katika Qur'ani qulillahumma malikal mulki, kazi yako tutil mulka wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wewe ndo mpae mtu ufalume na wewe ndo mpokonyaye. Mbona wewe Muislamu wewe wasema wamenipokonya? Na Mungu akwambia yeye ndo apea nao na yeye ndo apokonya nao. Kwa hiyo mheshimiwa sijui nini, muite lile jina ambalo kwamba aliitwa. Kuita na kuitakidi kitu mbali. Ya ayuhal azizu, wakampa sifa. Shtuka, kunani yo? Mbona yo? Shangaza ngine mtu siku zote Izudin siku hiyo shekhe langu yua kuna jambo hapo. Ha? Ha? Utaradhilia hapo. Sio wewe unataka kitu kwa mtu kisha kumwambia wewe kijana, hebu kuja hapa, hebu nisaidie shilingi 10. Ha? Sikupi. Naambia mzee, habari yako? Salama mzee. Mzima, habari ya siku nyingi? Una neno? Sikuoni siku nyingi. Ngoje hapo. Hoyo hukulainisha kama ngamia, ulainishe shingo kishtuka. Wallahi angalia ni taabu Mombasa hii kupata Waislamu wenye nuru kama wewe bwana, mashallah, mtu akikuona hukumbuka zama za maswahaba. Hoyo kulainisha. Ya ayuhal azizu. Kunani jamanini? Masana. Angalia Qur'ani ni. Masana wa ahlana dhurra, dhurru, masana wa ahlana dhurru. Tumepatikana sisi si tu na mpaka jamaa zetu matatizo. Wajina bibidhaatin muzja, tumekuja kwako wewe na bidhaa mbovu, bidhaa ambayo haistahiki kupewa chakula. Fa aufi lana alkaila, tupimie vile vile pesa tulokuja nazo, bidhaa ya kununua haistahiki. Ndio umeona sasa, baadaye ile sifa yote alopewa, kumbe kuna maombi yataka kuombwa. Mheshimiwa kiongozi bora, msimamiaji mwadilifu, tunataka kupiga nyundo, lazima utengeze line, mpe mistari mpaka na maandishi kamili. Unataka kuongeza halo, haya bwana, tunataka tufungulie mikoko, hayatokwenda. Haya bwana, tunataka tuondoshe ile mambo ya red block, kuondosha watu wasisafiri usiku. Mwanzo msifu, msifu, mpe sifa yake, mheshimiwa mtukufu, ambao ndio matarajio yetu, ndio tamaa yetu, ndio ngome yetu, ndio kinga yote. Haya yote ni kupeana sifa tu, si itakidi. Ngome yetu sisi ni nani? Allah. Lakini sisi twakupa tu hizi sifa kwamba sio wewe ngome wa kila kitu. Lakini wewe ndio uwezao kuyafungua haya kwa mwelekeo wa nidhamu ya kimaisha ya kibinadamu. Sisi tuna shida watu wa Lamu. Ukitaka kusafiri utafikiri utakwenda nchi nyingine, kuna mipaka ufungwa ina masaa maalumu. Tufungulie ni mipaka, tuwe twaisafiria saa zozote. Na sisi tuna shida na CBC, tuondoshee hii system. Vijana wamekuwa hawaitambui, hawajielewi. Lakini ukishakumpa ile sifa usikia hiyo ni mambo madogo. Lakini wewe ndo ujitie una kibri, wewe fulani, fungua mambo kadhaa, fungua.
Na wewe utafungwa. Fa aufi lana alkaila, tupimie, tutekelezee, manake tupe kipimo kile kile. Pesa tulokuja nayo, thamani ya kununua sio ile, lakini twakuomba wewe, ingawa sisi tumekuja na thamani mbaya, bidhaa mbaya ya kununulia, wewe tupe kwa ukamilifu kama ulivyotupa. Fa aufi lana alkaila watasaddaqa alaina, jalia ni sadaka umetupa. Kwa nini? Sababu inna Allaha yujzil mutasaddiqin. Tukua hii kaida, siku zote Mwenyezi Mungu huwalipa wenye kutoa sadaka. Hakuna toa sadaka asilipwe hapa duniani. Hakuna kitu kinachokuweza kukufungulia kukuondoshea matatizo, kukufungulia milango ya kheri kama sadaka. Na nimewahi kuambia al-khafaya bil khafaya. Una mambo wewe wahisi kuna mambo ya, kuna usiri fulani hujui nini, toa sadaka ya siri. Siwe hujui nini, ile sadaka siri itakwenda kuyazumbua ni mambo gani, utaona yametatuka ghafula. Inna Allaha yujzi mutasaddiqin. Yusuf akaona hapa akatabasamu sasa kuona leo mpya hii. Hawa siku zote huja, hakuna kuitana, hakuna lolote. Leo mbona ameniita? Alipotabasamu, wajua saa nyingine waweza kuonana na mtu wewe siku zote, lakini kuna jambo ambalo kwamba umelizoea kwake yeye. Mathalan mimi saa nyingine huwa nimesafiri, pengine sikuvaa kanzu, nimevaa fulana na suruale. Sasa mtu saa nyingine unaona huyu ndiye yule shekhe, siye? Sasa litakalokubakia lililobakia ni vipi? Kukuita shekhe hawezi kuona uvae suruale na t-shirt. Yeye uona shekhe nguo. Takutukua wewe Yunus ukuvalishe kando na sasa kukuita shekhe hawezi, na kukuita hivi hivi huona haya, si akawa ndiye ule shekhe. Sasa lobakia hajui sasa aite boss, aite nani, aite habari yako. Sasa naambia salamu alaikum. Wa alaikum salam. Vipi hali, mzima? Ni wewe? Mimi ndo nani? Ni mimi? Sasa wewe unauliza ni wewe, manake ni wewe ule shekhe? Ni mimi. Sasa sauti nimeipata. Umeona? Sasa siku zote wale walikuwa hawajawahi kumuona Yusuf akitabasamu kama siku hiyo. Alipotabasamu wakamuona Nabii Allah Yusuf alikuwa haya meno yake yatofautiana na wao, ana meno mazuri. Unajua kuna smile ni vitu viwili. Ukimsikia mtu ana smile nzuri ni vitu viwili, mdomo na meno. Yale meno yakiwa yana nidhamu maalumu na meupe na mdomo una namna yake, basi kuna watu mashallah akismile hutaki aondoshe ile smiling yake. Sasa wao ile smile wakaikumbuka, sasa hii huyu smile yake ni nyumbani kulikuwa na kijana akismile hivi hivi. Maanake wajua haiwezekani mtu ati lilikuwa halina smile mara ghafla amekuwa na smile nzuri. Huzaliwa nayo ile smile. Kuna watu kuanzia utotoni wakiteka basi wataendelea, na kuna watu wakismile smile vizuri. Sasa Yusuf hapa akaanza kuanza kuona hawa bata niwarekebishe. Qala Yusuf akawaambia, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi, nyi mwakumbuka mulipokuwa wakati si watu na akili zenu. Manake sasa mmewaona ni watu na akili zao, yani kwa lugha ya kikwetu, mwakumbuka mlipokuwa mabarobaro, mambo mliomfanyia Yusufu na ndugu yake. Idh antum jahilun, wakati wa ubarobaro, wakati wa ujahilia, sizosema hivyo. Maana kama saa hizi utasikia mtu bwana, wakumbuka ile jahilia wakati tulipokuwa tukifanya kadhaa, tulikuwa kufanya kadhaa, tulikuwa tukifanya kadhaa. Si ndio kila mmoja ana jahilia yake? Kila mmoja ana jahilia yake ya kutausha punda, ya kupanda minazi, ya kwenda kuiba maembe, ya kwenda na hapa Mombasa sisi jahilia ya zao ni aina gani? Wataziwa wenyewe za Kimombasa. Sisi kule kwetu jahilia ni uende utaushe punda, ukuoga, kupanda minazi, ukala madafu ya watu, ukala maembe ya watu. Na ilikuwa wenyewe hakuna kutukulia makosa, kwa sababu hata wao hao wenye mashamba walipokuwa vijana na wao kila ya watu, ikawa ile ni silsila.
Sasa Yusuf awaambia, makumbuka nyinyi mlipokuwa wakati wa jahilia yenu mlimfanyia Yusuf na mwakumbuka mlimfanyia na mlimfanyia ndugu yao. Hapa sasa ikawa attention. Mbona huyu azungumzavo? Alikuwaje huyu? Alijuaje kwamba sisi tumemfanyia Yusufu mambo? Tarehe hii ameipata wapi? Historia hii ameipata wapi? Manake haya mambo sehemu hii hakuna yajuao ila ni awe ni mwenyewe Yusuf. Qalu, wakamwambia, a innaka la anta Yusuf, hebu tuambie kweli, wewe ndiye Yusuf? Manake haya maelezo yaelezao haiwezekani kuyajua maelezo haya ila awe ni nani? Ni Yusuf. Wewe ndiye Yusuf? Qala ana Yusuf, mimi ndiye Yusuf. Wa hadha akhi, msibabaike, na huyu ni ndugu yangu. Ehe, kulikoni, kumetokea nini? Habari ni hini, qad manna Allahu alaina, Mwenyezi Mungu ametupa, Mungu ametuchagua, Mungu ametutenda zema, Mungu ametupa alichotupa. Qad manna, angalia, angalia kitu, angalia waja wa Mungu siku zote hawategemezei ujuzi, hawategemezei kabila, hawategemezei kila kitu, utegemezea nani? Hata nakumbuka mimi simo katika mirengo ya siasa, lakini nilifurahi huyo rais ambao ni elected juzi, kama mwakumbuka, kila kitu alikinena I thank God, kila kitu namshukuru Mungu, na hakuna kitu kama mtu ana mategemezi ya Mungu. Sawa, yamtegemea sasa ni Mungu ndiye au ni Mungu sie, lakini awe wamtegemea nani? Mungu. Na nyinyi kama makumbuka, mimi hapa nilikuwa siku zote nikimpongeza Magufuli, nikasema katika kitu ambacho kwamba alikuwa amenimaliza, ile siasa ya kuendesha nchi ni mamsala mbali, lakini ile kuwa wewe Mungu hatoki mdomoni. Jamanini, wallahi kuna Waislamu waweza wakazungumza maneno milioni na asimtaje. Mimi nakumbuka Magufuli kitu alichokifanya wakati wa corona, alisema tumshangilieni nani? Mungu. Mwisho akanena Mungu hoe, haijatokea hiyo. Hata Maka haijafanywa na Waislamu, kwamba peke yake ndo alofanya, sisi tukafanya nini? Tukatoboa. Angalia Qur'ani yatufundisha waja wema siku zote ni namna nini. Angalia, ilikuwa Yusuf awaambie mipango yangu. Si ni Yusuf alipanga mipango, lakini najua si mipango, ni nani? Allah. Siku zote anayemtegemea Mungu hashuhudii ila Mungu. Innahu, kwa sababu innahu, sababu kwamba Mungu mpaka akatufanyia, akatupa minna utendazema hunu, akatuchagua sisi, akatupa cheo hichi kwa sababu innahu, hakika amri na shani. Elewa wewe na mimi na wewe tuelewe, man yattaqi wa yasbir, siku zote anayemwogopa Mungu katika mabaya, anayemwogopa Mungu katika machafu na akasubiri katika mitihani, natija yake fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wenye kufanya mema. Wewe ulikuwa na mema kwa kustahimilia mabaya uliofanyiwa, wewe ulikuwa na mema kwa kutofanya maovu baada ya kupata opportunity. Yusuf alikuwa aweza, si Yusuf alikuwa ashawajua hao ndugu zake wamemfanya nini? Yusuf amewatambua kitambo. Aliweka sehemu nzuri ya kulala, aliwapa chakula. Sasa awaambia siku zote, wewe unapokuwa wewe umesubiri wakati wa shida, na wakati ulipopata nafasi hukuitumia ile nafasi kwa kuwanyanyasa wale walokuendea kinyume na hili ambalo kwamba ndio twalitarajia, na hili ndilo litakalokuweza serikali yoyote itakayokuingia kutoweka kitu ambacho kwamba chaitwa kurevenge. Wasahau, kwa sababu wakipanga kurevenge watakosesha kuleta nini? Maendeleo. Sahau wewe sasa, angalia Watu wana shida gani? Watu wana matatizo gani? Endelea na kuleta maendeleo. Sasa naona Qur'ani yatuambia innahu, siku zote man yattaqi, atakaye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wakati una nafasi ya kuweza kufanya, mimi naweza kuwa destroy, lakini la. Wayasbir, akasubiri wakati akiwa na matatizo, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Ikabidi na wao sasa watoboe. Qalu tallah, tuapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad atharaka Allahu alaina, kweli Mwenyezi Mungu amekutanguliza wewe, Mwenyezi Mungu amekutanguliza wewe, Mwenyezi Mungu amekuinua cheo wewe. Laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in, na sisi tulikuwa wenye makosa, sisi tumekosea, sisi tumekupangia njama mbaya mbaya, lakini angalia kweli huwezi kumwangusha atakaye kuinuliwa na Mungu, haiwezekani wala haijatokea. Kuna watu wamefanya kila aina mbinu kunyanyasa, kupoteza majina ya watu, kupoteza CV ya watu, wamepotea wao. Na wamefanya kila aina mbinu kujiinua, wameanguka. Na kuna watu hawakutaka kamwe kujulikana, lakini kwa njama mbaya za wale walotaka kuwaangusha, Mungu akawajalia wakainuka. Na kwa Mwenyezi Mungu siku zote, ma tara tairun wartafa illa kama tara waqa. Kitu katika dunia tukuwa mafunzo, hakuna kinachoinuka duniani kwa ajili ya dunia ila lazima siku moja kitaanguka. Aballah, Mtume swalla sallam asema aballah, Mungu amekataa katika mpangilio wake, an yarfaa shay'an min ad-dunya illa wada'ahu, akiinue kitu duniani lazima siku moja akiangushe. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, sikiliza kwa makini hapa, alikuwa na ngamia akiitwa Qaswa. Ngamia wa Mtume akiitwa nani? Qaswa. Na hii ndio kampuni yangu mimi ya kwenda hija. Inshallah mwakani jipangeni, wale watakao kwenda hija tutakwenda ni pamoja na Qaswa. Qaswa ni ngamia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ngamia ilikuwa hashindwi. Si leo kuna mashindano ya punda, kuna mashindano ya farasi, si ndio? Kumekuwa na mashindano mpaka ya majibwa, hufungwa wana sanamu Sasa huyu ngamia ilikuwa haiweze, hakuna kila ngamia aitwao kushindana na ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hushindwa. Siku moja huyu ngamia akashindwa, maswahaba wakahuzunika sana. Si kawaida hii. Chembe cha wazungu is amazing, unbelievable, yani kitu hakiaminiki. Ngamia meshindwa wa Mtume, kawa sasa kila mtu meshfanya nini? Medua. Mtume ndo akanena maneno kama haya, aballah. Haya mashindano ya kidunia tu, aballah, Mungu amekataa, haiwezekani kitu kiinuke katika dunia moja kwa moja, hata siku moja kisiteremke, haiwezekani, haitotokea. Jipange wewe, maadamu umejulikana kwa ajili ya dunia, iko siku utafifia. Na wewe ukitaka wahesabu waliotangaa kwenye dunia, kuya Karuni, alikuwa Firauni, wengine hata hawajulikani kamwe. Kwani wakati wa maswahaba, wakati wa khilafa Sayyidina Abubakar alikuwa hakuna mitaikun, hakuna mitajiri. Wakati wa Sayyidina Umar hakuna, wakati wa Sayyidina Uthmani hakuna, wakati wa kina Sayyidina Ali hakuna, ndo wakati wa Sayyidina Al-Hasan, wakati wa Sayyidina Al-Hussein, Umar bin Abdul Aziz, wakati wa kina Imam Abi Hanifa hakuna matajiri. Wakati wa Imam Malik hakuna matajiri. Wakati wa Imam Shafi hakuna matajiri. Wakati wa Imam Ahmad bin Hanbal hakuna. Ndo kina Salahuddin wako wa. Kwa nini tuwajue hawa kina Imam Shafi, kina Imam Nawawi, kina Imam Rafi'i, kina Ibn Hajari, kina ha? Mbona wengine mitajiri mitajiri? Aballah, Mungu khalas ameshaamua kiinukacho kwa ajili ya dunia. Ma tara tairun wartafa, hakuna ndege anayekwenda juu ila mwishowe.
Illa kama tara waka, vile alivyoruka ndivyo atuavo. Sasa wengine huruka kwa zishindo na akitua pa moya kwa moya kama helicopter. Hingi. Maana kuna ngazi ile ndege hutambaa tambaa, si ndio? Lakini kuna helicopter huifanya jagina likiruka hilo limekwenda na likitua pa hapo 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 ba, hakuna kwenda hata kidogo. Dunia hii. Lakini watu hawataki kuedheka. Lakini uhakika ni huu, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Na hakika qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina, Mwenyezi Mungu amekutanguliza, Mwenyezi Mungu amekuchagua. Ay khassaka Allahu, amekuhusisha na mambo zaidi aliyowahusisha wengine. Wa in kunna la khatiin, ingawa sisi tulikuwa ni wenye kukosa, yani na hali ya sisi tulikuwa kwako wewe ni wenye kukosea. Lakini waja wa Mungu siku zote wakikosewa, ukitaka kumuona mtu wa Mungu akikosewa na akiambiwa, yani ule aliyokukosea akaja akakubali lile kosa alilokukosea, jawabu lake huwa ni hili: qala la tathriba alaikum, hamuna makosa, hakuna kulaumiwa. Tathrib ni kumlaumu mtu kwa nguvu, lakini ujue wewe umenikosea sana, wewe umeniharibia sana. La tathriba alaikum. Jamani, wamemdestroy Yusuf, walimtia kisimani. Unasikia binadamu tu wa kisimani, binadamu tu wa jela kisimani. Wewe ulikuwa umempangia mwandani wako nini? Kwa nini samaki ule? Kisima hakipitwi, mashamba, mtoto mdogo. Lakini la tathriba alaikum, la tathriba alaikum alyawm. Mimi hakuna, hamuna lawama, hamuna makosa leo, khalas, kwisha, yamepita. Sikia tena la pili, yaghfirullahu lakum. Na mimi naombea Mungu, Mungu afanye nini? Ni alama kuwa mimi sina chochote. Leo kwenye hotuba ya Ijumaa tulielezea, na Mtume akaambiwa fa'fu anhum wastaghfir. Yusuf aliwaambia la tathriba alaikum yaghfirullahu, mimi pia nawaombea Mungu awasamehe, wa huwa arhamur rahimin. Subhanallah, angalia ni jamani, ni Qur'ani. Wewe wataka kuwa mwema, kuiandama ni Qur'ani. Leo hakuna watu ambao kwamba wana matatizo kama mashekhe. Hakuna watu ambao kwamba wana matatizo, wanaolaniana, wanaosumbuana kama mashekhe. Sijui tutafasiriwa vipi hizi aya. Ambia, hey, jamanini, mtu akikukosea akaja akakubali lile kosa, mwambie la tathriba alaikum. Na angalia wakati wa fathi Makka, wallahi sijui watu wengine hizi tarehe huzisoma vipi. Wakati wa fathi Makka, yani Mtume alipokuja kuiftahi Makka baada ya kuwa ametolewa Maka, alinyanyaswa Maka, alidhulumiwa, ilibidi mpaka aingia katika shi'bi ya Abi Talib, wakala manyasi yeye na familia yake, mpaka ammi yake Abi Talib akafa, mpaka mke wake Khadija akafa kwa kula manyasi, akakosa watoto wake, awakawa mbange mbange. Hiyo maana mbange mbange, huyu uko huku, huyu uko huku, huyu uko huku, kwa dhulma ya nani? Watu wa Maka mwayunyi Makureshi. Mtume swalla sallam akaketi Madina, nyaka za kuketi. Alipokuja kuiftahi Maka, Maka sasa ikaingia chini ya mikono ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika walokuwa mitaikun na domodomo, ambia siku zote wewe tahadhari mdomo wako, tamfanya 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 huyui, kuna siku utatamani sasa urudi kwa ndia gani? Yani wewe umemaliza kila ndia, haiwezekani, mimi simkubali, mimi simtambui hata siku moja, afadhali nitoke nchi. Sasa toka. Angalia, ilifika hadi Makureshi wanene, Mungu awarahamu kina Abu Jahal. Si yule angekuwa yeye yeo kumuona Bilali upende yule Alkaba. Kanena angalia ule kurabu mweusi walikuwa wakimwogopa, yeye ndio upende yule Alkaba. Sasa kanena afadhali wale walokufa Yani sasa ahisi unyonge. Lakini kuna watu walikuwa wakiishi la wakiangalia maisha yao, yaweza kuya kwa huyu naweza kuya kwa huyu. Khalas. Waswahili kwambia ayao kwa mama ndiye mimi wewe hata siku moja, mimi na wewe hata siku moja tuwezi kuwa pamoja. Mara amekuolea mamako au nani? Unabudi umuite nani? Baba. Si baba wa siasa. Baba amekuolea mama ya akhi. Na baba wa kambo. Ndio hayo sasa. Si ulikigamba wewe. Sasa Abi Sufiani ni mtu alikuwa apenda shabah. Sijui kizungu mwahitaji, yani apenda kila mahala wewe ndio uko mbembe. Si kuna wale watu kimbembe Waswahili huitwa kila mahala yeye uko mbembe. Ha? Kuiparodi kufakhiri, apenda ule umbembe. Yani kila mahala lazima yeye aonekane. Shughuli hata haimuhusu atakaonekane yeye, mara amenuka kwenda huku, mara amenuka, mara hata spika wewe umeshika aweza kaitukua akupe kwa mkono nini, ili mradi afanye nini? Ha? Haya, Khalid atuambia mpambe, lakini hiyo ni Tanzania, huku kwetu tunataka nao. Umefahamu ha? Mpambe, muite vile utakavyo wewe. Yunus unaina? Kwa sababu hapa hakuna, alhamdulillah. Kama alikuweko angejitaja jina lake. Ha? Hapa msikitini na nena. Yaani apenda ule umaarufu. Sasa Maka si yao tena, Maka ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ajijua kwamba alikuwa namba 1 katika kumpinga nani? Alijitahidi kila aina ndia kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani hakubakisha. Wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alituwekea kaida sisi, akatwambia ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidhaka yawman ma wabghadh baghidhaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Ukipenda usimalize, na ukitukia usimalize. Henda ule umtukiao siku zote uje uanguke ndiani, hakuna mwingine ila yeye. Una uso gani wa kumwambia nisaidie na mimi maji? Mimi, hey, mimi, hey, mimi, haiwezekani. Hey, wewe upangao wewe, mambo apangao nani? Ule usipo, pale usipopadhania, ule uso, mimi kusaidiwa na huyu, fadhali kufa siku, fadhali, fadhali. Hakuna sasa. Takwambia kiamu ujeree mboni. Sulikifanya kibri wewe. Sasa Abu Sufyan alimaliza ndia za kumkera mtume na kumuudhi mtume na kumpiga vita mtume kila namna. Hana ndia angalau ya kumwambia salamu alaikum. Bakisha, ukipenda usimalize, bakisha nafasi. Ukipenda usimalize mapenzi mpaka ukawa mtu hataki kufanyia baya, huwezi kumnasihi, haitakiwi. Kuna watu wapenda watoto wao, kuna watu wapenda wake zao, hata mke akaenda kinyume hawezi kumwambia kwamba darling atakasirika. Aketi. Taitewa mume ndani ya nyumba, ambia yule ni daktari ankuja mcheki cheki ana matatizo ya kizazi. La haula. Nini? Mependa mpaka hana namna ya kumwambia mke wangu hivyo mwendo wendao si mwema, hawezi. Na ukitukia usimalize, bakisha angalau walau salamu, ili hasa kuna siku weza kufikiwa na shida, hakuna wezao kukuweza kukusaidia au kukupa mwongozo ila ni yeye, na wewe hata salamu hamsalimiani. Una ndia gani ya kumkabili? Ikabidi amwende Sayyidina Ali bin Abi Talib, jamaa yao, ibn ammi, mwendea, bwana, nataka uniombe msamaha kwa mtume. Nitayaandaa wapi mimi? Lakini mimi nitakufundisha sura wewe ulivyofanya, hatokuwa hujafikia ndugu za Yusufu yule Yusuf, na sura ya kuwa Yusuf alivyokuwa mlaini hawezi kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu za Yusuf walimkosea Yusuf hadi ya mwisho kumtia kisimani kijana mtoto. Wenga umemtoa mtume ni mtu mzima.
Aelewa kila kitu. Wale walimtoa ni kijana kidogo miskini, hata hakiyabalighi, wakaenda wakakitia kisimani. Lakini mwisho walipomwambia tallahi laqad atharaka alaina Allah laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in, Yusuf aliwaambia ije? Aliwaambia iye qala la tathriba alaykum alyawm. Nenda kwa Mtume swalla sallam, muendee kwa nyuma yake, mwambie ya Muhammad, tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Sitarajii Mtume atakujibu jawabu, ikiwa hatokujibu zaidi ya hili, lakini atakujibu hili. Na Mtume naye akamjibu akamwambia la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur. Ya salam. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Lakini wewe, mimi si mimi na hajai kuniomba msamaha kwa niaba yake na yeye pia ataingia. Salala, wewe binadamu gani wewe? Wewe kiumbe gani wewe? Kwa lipi ulofanyiwa? Kwa lipi ulotendwa? Mtume mekoseshwa mkewe, mesababishwa mpaka kumkosa mke, kumkosa ami, ngome muhimu, ngome ya nde. Wenyewe naita kuna internal defense na external ni Abu Talib, na internal ni Nana Khadija. Interior sio inaitwa ile wizara Matiang'i inaitwaje? Interior, Sayyidatuna Khadija akaikosa. Na ile nyingine itaitwa exterior, sio? Lakini ilipofika masala kwamba na msamaha, hakuna kutaja nyinyi mmefanya kadhaa, nyinyi mmefanya kadhaa, nyinyi mmetenda kadhaa, nyinyi mlikuwa kadhaa, nyinyi mlikuwa korofi, nyinyi mumeninyanyasa, nyinyi. La la la, la tathriba alaikum. Hakuna hasa kulaumiwa, yani kwa ukali. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, nasikizeni hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hivi, idha zanat amatu ahadikum fatabayyana zinaha falyujid laha alhadd wala yutharrib alaiha. Anapozini mtumwa, sio mfanyikazi, mtumwa akizini na ikabainika amezini, mtieni mboko, lakini msimwambie si uifanya wewe kimbembe, hufanya husikii, uitaiye huifanya nini? Wale wanawake hufanya kishambenga wewe, sijui ifanya nini nini wewe. Haya, si wapenda mno wewe, uidai husikii, wapenda sana, si ufanya malaya wewe. Haifai. Na huyu ni mtumwa. Je, binti yako? Je, ukhti yako? Je, mwanamke tu wa kawaida? Mtume amekataza la tutharib. Aliofanya kosa we msimamishie hadi, lakini usimwambie je, tena mwizi wahidi. Haifai. Nenda tena kafanya uchafu wako no. Endelea kufanya ushoga, haifai. We mtie mbati khalas. Lakini si tulikichuoni tukiambiwa kimbia tena, utakimbia tena, basi mwalimu, kimbia. Ngaa kule kukimbia chuoni ni ushujaa pia. Wajua sisi zamani tulikuwa tukiita lile jana lilosokimbia, ili alimo nawe jana la mama ili. Yaani kijana shati awe amechangamka changamka, siku moja afanye nini? Ahepe chuoni. Unajua yale kuna mambo sisi zamani tukiona ni ushujaa, usipokuwa nayo wewe, wewe yani wewe ati uwe uambie watu mimi madrasa sikuwahi kuchapwa hata siku moja, jamaa watakuhesabu wewe ni nashaza tu fil mujtama. Ulikuwa huko sawa wewe. Toto la nani? La mama. Huko hujawahi kuchapwa? Mimi hata siku moja sikumbuki kuchapwa. Haiwezekani. Mimi sikumbuki kuwa na fujo madrasa, ulikuwa ufai basi wewe. Ulikinyonya kibofu wewe. Lakini mtu amefanya dhambi, haifai kumtia adhabu na kumkumbusha ile dhambi alofanya nini? Aloifanya. Mekuja bwana, mimi nimekukosea sana. Kweli nilikuwa nikikutukana sana. Kweli wakati wa siasa nimekuchamba sana. Yalokwisha yamekwisha basi. Endelea tena siku nyingine. Wewe tukana tukana watu tu, pumbavu wahid. La tathriba alaykumul yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Hapa palipobakia patamu sasa. Yusuf atuma kanzu ipekwe kwa babake.
Maana hapa kutakuja na masala sasa. Yusuf atoa kanzu leo, mwambia shekhe, mpana mimi kanzu yako. Tutataka kanzu ya shekhe. Tutakuja kuyazungumzia haya masala. Manake kwa mashekhe tu watu wa wakali kwa mashekhe tu. Mimi mmoja siku moja amekuja mkali, unaambia amekwenda kwa shekhe, shekhe amwambia ndona kitambara tukufanyie zunguo. Ndona nguo yako yani, nguo ndona nguo ulioivaa. Anambia ustadh, yafaa. Yule ameniambia mimi nimpeleke fulana yangu ya ndani. Kamwambia wewe ukienda hospitali ukiambia mpelekee choo haja kubwa, hupeka hupeki. Haja kubwa na fulana mbaya. Wamuiwe yule pengine atakuinusa kusikiliza. Wapeleke fulana. Wakiambiwa hospitali wapeke haja kubwa mbio mbio, haja ndogo mbio mbio. Pengine atakuangalia size yako wewe zikeie. Ukupelekea fulana, mpekee fulana. Lakini amekwambia wewe atakufanya nini? Wewe amekwambia mpekee fulana, mpekee fulana. Haya yanayokuja insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin.